وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أرسل الرسل بالكتب المقدسة مبشرين ومنذرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أشرف الرسل وسيد الخلق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه نجوم الاهتداء ومصابيح الدجى، من تابعهم اهتدى ومن خالفهم ضل وغوى، وسلم تسليما إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kitabu cha Al-Qur'anul Karim, lengo awabainishie watu yale yaliyokuwemo ndani yake kutokana na mambo ya halali na haramu, ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa watu wema na kwa watu waovu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nahl aya ya 44, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Nasi tumekuteremshia wewe ukumbusho ili uwabainishie watu yaliyoteremshiwa kwao, wala'allahum yatafakkarun, wapate kufikiri. Falquran kitabullahi almuqaddas wa dusturu almuslimina fi hayatihim wa ma'adihim. Kwa Alquranul Karim ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitukufu, na ndiyo desturi ya Waislamu katika maisha yao, ndiyo katiba yao na ndiyo mwongozo wao. Ndugu Waislamu, kila mmoja katika sisi ajitazame mwenyewe. Je, ni kweli sisi tumeifanya ndiyo Qur'ani mwongozo wetu? Tunaishi kama tulivyoelekezwa na Al-Qur'anul Karim? Kila mmoja anajifahamu zaidi vipi anaishi, na kila mmoja anafahamu yupo katika hali gani. Balil insanu ala nafsihi basira. Mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na muyafanyie kazi yale mambo yaliyokujieni yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hukumu mbalimbali. Muislamu anatakiwa atambue ni amri gani amepewa na Mola wake, na Muislamu asitosheke kwa kuisoma tu Qur'ani tukufu, bali aifahamu na maamrisho yake, maagizo yake, apate kuzingatia, afanyie kazi yaliyomo ndani yake, wala si ubaya ukawa na msahafu wako wa tafsiri kwa lugha yako unayoifahamu, usome ili ujue nini Mola wako amekutaka uyafanye. Pia tuzifanyie kazi sunna za mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fa inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi rasulillah. Ndugu Waislamu, Qur'ani ndiyo kamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamba ambayo ndiyo madhubuti, na Al-Qur'anul Karim ndiyo utajo mtukufu mno, Njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Fatir aya ya 29 na aya ya 30, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamus salah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakashika swala na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa kwa siri na kwa dhahiri katika tulivyowaruzuku, yarjuna tijaratan lan tabur, watu hao hutaraji biashara isiyobwaga ama biashara isiyododa ama biashara isiyoharibika. Liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur, ili yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo yao kwa ukamilifu na awazidishie kutokana na fadhila zake. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani. Anapokea Al-Imam Al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani na yeye akawafundisha wenzake. Huyo ndiyo mtu mbora miongoni mwetu. Ndugu Waislamu, miongoni mwa wanavyuoni wetu wakubwa Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anataja katika kitabu chake cha At-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran hali mbalimbali za salafu salih, wema waliotangulia, vipi walikuwa wakiamiliana na Al-Qur'anul Karim. Miongoni mwao wapo waliokuwa wakihitimisha Qur'ani khitma moja kwa miezi miwili. Wapo wengine kwa mwezi mmoja wanapata khitma moja, wengine katika siku 10, wengine kwa siku 8, na wengi wao ilikuwa ni siku 7. Kila baada ya siku 7 mtu anapata khitma moja. Na tunaposema khitma ni mtu kuisoma Qur'ani yote juzuu 30. Wengine wakihitimisha Qur'ani kwa siku 6, siku 5, siku 4, siku 3, siku 2, siku 1. Wengine mchana wakipata khitma moja na usiku pia akipata khitma moja. Na wanavyoni wingi katika salaf walikuwa wakipata khitma 3 kwa siku moja, wengine wakipata khitma 8, mchana wakisoma 4 na usiku wakisoma 4. Katika waliokuwa wakihitimisha khitma moja kwa siku moja ni Sayyiduna Uthman ibn Affan, Sayyiduna Tamim ad-Dari, Sayyiduna Sa'id bin Jubair, Al-Imam Mujahid, Al-Imam Ash-Shafi'i na wengineo wengi. Katika waliokuwa wakihitimisha khitma 3 ni Sulaim ibn Itr, qadhi Misra fi khilafati Muawiya radhiyallahu anhu. Pia miongoni mwao wapo waliopata kuhitimisha Qur'ani baina ya adhuhuri na alasiri, pia wakihitimisha baina ya magharibi na isha. Wengine katika mwezi wa Ramadhani kila siku magharibi Wakihitimisha Al-Qur'anul Karim na swala ya Isha walikuwa wakisogeza mbele kidogo, kwa maana wakichelewesha. Hawa ndiyo salafu na salih ambao sisi tunatakiwa tuwaige wao. Ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi, hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewahidi, basi fuata hidaya yao. Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, mtu yoyote atakayefanya Qur'ani ndiyo kipaumbele chake, basi bila shaka yoyote Qur'ani itamuongoza kuelekea peponi. Wa man ja'alahu, na mtu yoyote mwenye kuijalia Qur'ani khalfahu, nyuma yake, saqahu ila nar, itampeleka katika moto. Falquran hujjatullahi laka au alaika, Qur'ani ndiyo hoja ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, imma ikawa ni laka, ikawa Qur'ani ukanufaika nayo, au alaika, ama Qur'ani ikawa ipo dhidi yako. Fahuwa dawaul qulubi washifau lil amradhi an-nafsiyya wal jismiyya waruhiyya. Al-Qur'anul Karim ndiyo dawa ya nyoyo na shifaa ya maradhi ya kinafsi, maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kiroho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin, na tunateremsha katika Al-Qur'an yaliyo ni matibabu na rehema kwa waumini. Ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'idha min rabbikum wa shifaa lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia musizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Hakika ya shaitani anaikimbia nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Leo ni wangapi tulioichukua ada hii tukawa katika majumba yetu tunasoma Suratul Baqara? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefananisha nyumba ambayo haisomwi ndani yake Suratul Baqara kama makaburi. Tunafahamu ya kwamba sheria ya Kiislamu imekataza mtu asiswali katika makaburi. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameifananisha nyumba hiyo isiyosomwa Suratul Baqara ni kama makaburi, kwa hiyo ina maana ya kwamba katika majumba yetu hapafai kuswaliwa. Kwa hiyo tuondokeni na mafunzo ya kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujiwekee ada ya kusoma Qur'ani katika majumba yetu tukiwa na wake zetu na watoto zetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, tunaendelea kuhimizana kuhusu suala zima la kukishughulikia kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim. Kila Muislamu ajipangie muda maalum wa kuhudhuria darasa za kielimu, darasa za tafsiri ya Al-Qur'anul Karim, ili tufahamu mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka. Ittaqullaha ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum وتمسكوا بكتاب ربكم، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله. الزموا جماعة المسلمين، ومن شذ عنهم شذ في النار. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى جميع صحابة رسول الله أجمعين وآله وأزواجه وجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والرياء والربا والزنا والزلازل والوباء والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة، يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح واحفظ ولاة أمورنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.